Moja kati ya tuzo ambazo zinaaminika kuwa kubwa zaidi duniani, tuzo za Grammy Global Spine. Katika mzunguko wao duniani wakafika katika nchi ya Tanzania, ndipo wakakutana na msanii Diamond Platnumz. Waliweza kutoa sifa nyingi sana kwa msanii Diamond Platnumz kama mmiliki wa Wasafi TV na Wasafi FM. Pia ni mmoja kati ya mfanyabiashara mkubwa sana katika nchi ya Tanzania. Nao wakasema kwamba ni urisi katika nchi ya Tanzania. Ngoma inaitwa Gidi. Neno Gidi lina maana kwamba ni mwanamume ambaye ameanguka katika mahaba mazito na msichana mrembo hivi, lakini akiwa na confidence zote. Yaani sio mapenzi ambayo yanaweza kumpelekea akawa lofa, bado ana confidence kama zote. Na hapa ni mwanamume mwenyewe ni Diamond Platnumz ambaye amejikuta kumpenda mdada huyu ambaye yupo sehemu kama ya wodi hivi. Lakini hapa wodi hii ni wodi ya video vixen. Ndipo msanii Diamond Platnumz alijikuta pita pita zake ameingia katika wodi ya mavideo vixen. Ndio maana wakati msanii Diamond Platnumz anamfuata yule mwanamke ambaye amevaa mavazi meupe, hawa mavideo vixen ambao wako upande wa kushoto na kulia wana surprise kumuona msanii Diamond Platnumz kwa sababu ni sehemu ya wanawake. Lakini msanii Diamond Platnumz, kama ngoma inavyoitwa Gidi, ni kujiamini na kuwa na confidence kama zote. Hakuweza kujali wala nini, aliendelea kumwimbia yule mwanamke, naye mwanamke akaanza kupagawa na goma la msanii Diamond Platnumz, akaanza kudansi kwa kukatika viuno. Ndipo wale mavideo vixen wengine ambao wamekaa sehemu ya kulia na kushoto katika vitanda kama vya hospitali, nao wakaanza kudansi na ngoma ya Diamond Platnumz. Hii ina maana kwamba wakaanza kukubali confidence za msanii Diamond Platnumz. Diamond Platnumz akaendelea kumwimbia yule mwanamke huku akitoa sifa nyingi sana kwa yule mwanamke. Ndipo msanii Diamond Platnumz akatamka maneno haya, "Are you gonna dance if I show my money?" Yani utacheza ikiwa nitakuonyesha mapesa ambayo namiliki. Are you gonna party kisha twende nyumbani? Yani utakuwa na party kisha tutaenda nyumbani. Ndipo msanii Diamond Platnumz akaweza kumtoa katika maeneo yale yule mwanamke na kumpeleka katika himaya yake akiwa kama mfalme akiwa na kiti. Hawa mavideo vixen ni wengine ambao wanamilikiwa na msanii Diamond Platnumz. Ikumbukwe msanii Diamond Platnumz alimwambia huyu mwanamke kwamba "Are you gonna dance if I show my money and we gonna have a party." Hii ni sehemu ambayo msanii Diamond Platnumz ni kama nyumbani kwake. Ndipo msanii Diamond Platnumz anakuambia hivi, ukiweka tamu ukitoa tamu. Ndipo wale mavideo vixen wameshika kama miale ya moto. Diamond Platnumz anaposema ukiweka tamu wanapeleka majiti juu, ukitoa tamu wanapeleka majiti chini. Nadhani ukiwa kama mwanamme umeshafahamu wanamaanisha nini. Ndipo msanii Diamond Platnumz anasema kwamba ukiwasha moto gonga figi, mambo ni yaja yaja. Yani huyu mwanamke alipoingia katika himaya ya msanii Diamond Platnumz, basi Diamond Platnumz akapata mzuka mkubwa baada ya kumwona. Ndio maana nakwambia mambo ni jigi jigi. Hiyo ni performance moja kubwa sana ya msanii Diamond Platnumz chini ya record label ya Grammy. Wewe unaipa asilimia ngapi? Mimi sitaki ni kuchoshe, naomba comment yako chini, utampa credit ngapi msanii Diamond Platnumz? Na hii ndio Classic Media. Karibu tena katika channel yako pendwa ya Classic Media, channel ambayo inakupa update mbalimbali ambazo zina trendi ndani na nje ya Tanzania. Ni channel itakuwa ya kwanza kukupa kile ambacho unastahili ikiwa wewe ni mpenzi wa burudani. Hapa nazungumzia muziki kwa ujumla, na hii itabezi kuangalia wasanii Na vile vitu ambavyo wasanii wanafanya, yani ngoma ambazo wanatoa, maisha yao katika mahusiano, pia video zao ambazo zinatolewa, pia ukuaji wao katika platform kubwa kubwa duniani. Hapa nazungumzia Apple Music, Boomplay, Audiomack, iTunes na kazi nyingine au platform nyingine kubwa kubwa ambazo zinauza kazi za wasanii. Imani yangu utaendelea kuenjoy, utaendelea kuwa inspired na Classic Media, kwani tutazungumzia mafanikio tokea kuanzia mpaka kuwa msanii mkubwa sana, na hapa tutazungumzia wasanii wengi sana wa Tanzania pia na nje ya Tanzania. Naamini utajifunza vitu vingi sana ambavyo huenda hapo awali ulikuwa vifahamu kwa wasanii wa Tanzania, lakini naamini kwa kuwa uko na Classic Media utaendelea kuhabarishwa na kupenda kile kitu ambacho sisi tunakifanya. Cha muhimu kuendelea kusubscribe, kulike na kucomment. Unapo subscribe utakuwa mtu wa kwanza kupata update mbalimbali ambazo zina trend katika channel yako pendwa ya Classic Media, na hii itakufanya kuwa mtu wa kwanza kupata habari ambayo itapostiwa katika channel yako pendwa ya Classic Media. Unaweza kulike, unaweza kucomment, lakini comment za matusi hazitakiwi, kwani tuna uwezo wa kushtaki na kufikisha katika mahala husika na kushtakiwa. Tunapenda komenti zenye maana na zenye tija katika jamii na nchi za watu. Nazungumzia ndani na nje ya nchi yako. Mimi nitaendelea kukuhabarisha, kwani kazi yangu ninayopenda na kukuaminisha kwamba unapata habari ambazo zitakuwa na matokeo chanya katika maisha yako. Ikiwa wewe ni mpenzi wa burudani, basi amini kwamba hii ni sehemu salama ambayo umefika. Nitakuhabarisha ili upate habari ambazo wewe unastahili katika channel yako pendwa ya Classic Media. Kila siku tutakuwa tunakupa update ambazo zitakazohusu mziki wa Tanzania na nje ya Tanzania. Sisi ni Global Spine, tunazunguka ili wewe ambaye ni mpenzi.